Mpaka nyimbo na tutairelease basi.
Raha, mashallah. Raha.
Ya kupani zetu, lakini huu mchezo wa kulinki, unapokuwa umelinki, unapokuwa umeleftisha sauti moja umeipeleka kushoto, basi zote zinaenda kushoto. Kwa hiyo inabidi uje badilishe hapa, badilishe pia hivyo. Hata hapa nikitoa hapa, naam, weke na huku pia itakuwa nini hivyo hivyo. Jamani, mtaniwia lazima, maana tulo hii nafanyia niko nyumbani. Sasa kelele zinakuwa nyingi, kuitwa itwa, mara umezungumza.
Mashallah, mwenzenu naona raha. Raha, mashallah. Raha,
Unachokifanya usisahau kusave. Kumbuka sana swala la kusave, maana wetu huwa ueleweki. Tutaweka mpaka hilo mara moja.
Raha, mashallah. Raha, mashallah. Mwenza wa ni'mal wakil. Zipi walisema hayawi hayawi, mbona leo ameki umenipata wa halali. Wanazengo waso nidhamu wasituharibie, penzi lishike hatamu twa
Kwa hiyo swala la kwanza hapa tutaanza kufanya effect. Effect ya kwanza kabisa kutia auto tune kwa ajili ya kufanya sauti ishikane beats. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, ili autotune yako uweze kuiseti kae vizuri, ya kwanza ni sehemu ambayo inaitwa key, na key inatakiwa ujue beat yako ipo katika key gani ama msanii gani. Kwa hiyo key ya beat ambayo mimi aliimba msanii ni key ya B minor, ya B minor. Sehemu ya pili katika autotune yako ni sehemu inaitwa pitch correction control, na sehemu ya tune speed kuna slow, slow maana yake unakuwa umetoa, fast unakuwa umeingia. Utakuja katika sehemu ya tune speed, hapa nitaweka mpaka 0 ili nisikie vocal yangu kama imeingiwa na effect.
Alfa Mabruk.
Trevor.
Nikupeni salamu, mie mzima buheri wa afya na kula vitamu.
Jambo la pili katika autotune ni kufanya flex tune ama correction style. Kwa hiyo hii ina control hapa, yani correction style ama tune ama flex tune hii ina control tune speed hapa.
Narindima na la kusaza, sipo Dar es Salaam, nipo Kenya, huko Mombasa ndoa tamu tamu, yani na Mombasa. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Zipo faida nyingi kwa mwenye kusubiri. Walisema hayawi hayawi, mbona leo ameki umenipata wa halali.
Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa hiyo baada ya hapa ni yangu yote nitahamishia kwa kila vocal ili niweze kufanya hichi kitu. Ni maelezo yanaendelea.
Weka. Pia kuna wengine wanapenda kuweka hii, kuna soprano, kuna altune, kuna hii, kuna low male, kuna instrumental, kuna bass instrumental. Kwa hiyo hapa mimi napenda kutia instrumental ama soprano. Yep. Ama unaweza usitumie hii correction style ukatumia hapa hapa tukapunguza tune yako hapa. Mimi napenda kutumia hii fix tune kwa sababu ina flow, ina fix vizuri.
Halali, yani namwomba Mola wangu anilindie, wanazengo waso nidhamu wasibie, penzi lishike hatamu twavimbie, mambo kwetu mashamushamu twadorishie. Naona raha, mashallah, na raha. Mashallah, oh, naona raha, mashallah, oh, naona raha, mashallah, naona raha, oh, mashallah. Yeah. Wanazengo waso nidhamu wasituharibie, penzi lishike hatamu twavimbie, mambo kwetu mashamushamu twadorishie. Naona raha wana
Hapa naona bado hili kidogo hili bezi koloma sana. Amen.
Wanazengo waso nidhamu wasituharibie, penzi lishike hatamu twavimbie, mambo kwetu mashamushamu twadorishie.
Nilipunguza. Kwa hiyo tutaendelea kutia, tutatia vocal zako zote.
Naona raha, mashallah, raha, mashallah, mwenzenu na raha, mashallah, naona raha, mashallah.
Na sio kila sehemu mpaka utie ile effects tune hiyo mpaka utie, hapana. Sehemu nyingine ukatia tu zero kana wewe unatakaje. Almuhimu kwamba usitie out of key ukaharibu yako.